Pesa imeenda hivi na hiyo pesa ilikuwa inafaa ifanye kazi fulani. That the system tunataka, hiyo ndio kitu Wakenya wanataka wasikie. Kumbe pesa ilikuja, serikali ikafanya hivi na hii kufanya vile ilikuwa inafaa ifanye. Achana na hii story ya kina Gachagua wanapiga story kuambia watu eti ikifika 2027 tutatoa SHA. Na waelezei watu mtatoa aje SHA. Eti ikifika 2027 mkitupea serikali eti tutatoa CB, inaitwaje? CBC. Unaona? Na the same same Gachagua ndiye alileta CBC akiwa kwa serikali ya Uhuru. Hiyo kwa Mkenya hata asikii hiyo. Mkenya anataka nani Sifuna aende afuatilie hii CBC ni wapi pale penye ina fail. Asiangalie pale penye inafanya vizuri, pale penye ina fail. That's how Raila alikuwa anakaa on top ya siasa ya nini. But akirudi kwa hii pande ya kuongeleanga tu Ruto, Ruto one term, one term, Wakenya hawatamsikiza. Wakenya watakanga ile momentum una on toes. Unakuja na hii, unakuja na hii, unakuja na hii na unakuja na hii. Hivyo ata maintain. Na mark my word, 2020, 2032 Sifuna akiendelea hivi, yeye ndiye atakuwa rais wa hii nchi.
Mbona umuone 2027?
Ah, 2027 ilishaenda.
Aje?
2027 hakuna mtu mwenye anaweza shinda Ruto. Nimekuambia nimekuambia ule mtu mwenye anaweza jaribu, yaani ajaribu ashindwe na kura kama 300,000 ama 200,000 the way Raila alishinda, ama 500,000 ni Sifuna.
In which way?
That's the only thing. Akijiprepare ground yake ya 2032.
Na tukiona pale kabla Sifuna ajitokeze, ile mrengo mwingine ulikuwa ni kama umetuliza makali, ulikuwa umefifia, mgogoro kila siku, lakini the moment Sifuna amejitokeza na Babu, tunaona ni kama pia wameamka, wameanza kuzunguka Kenya sasa. Tumewaona Kisii, tumewaona Migori, tumewaona mpaka wamefika kwa bedroom ya rais mwenyewe pale North Rift.
Yes.
Na mwisho juzi wamekuwa pale Nakuru. Unafikiria ni nini? Ni motisha gani? Nini inafanya?
Hata wao wameogopa. The truth is, usifikiri tu Ruto peke yake ndiye kuna shida na nini na Sifuna. Yes. Kama kuna mtu mwenye ameogopa Sifuna sana ni hawa watu wa opposition. Yes. That's why unaona wanamwambia kuja kuja huku kwe. Na kwa nini wao Sifuna anaongea lugha moja nao? Kwa nini wao wasijiunge kwa Sifuna? Wanasema eti Sifuna kujeni kujeni huku. Kwa nini hawataki kujiunga na Sifuna? Because they know. Na walikuwa wamenyamaza. Na ukiangalia the reason why ukiangalia the rallies, ukiangalia rally ya Sifuna na rally ya the so called oppositions akina nani Gachagua, Kalonzo na Matiang'i ni tofauti sana. Sifuna akiongea anaweza kutajia kitu yenye imefanyika kwa serikali. Unaona? Akutajia hawa watu wanasema hivi na wajafanya kitu fulani walikuwa wanasema watafanya. But Gachagua akishika mic ni kukuambia vile governor wa nini one term. Governor wa Governor yeye anaanza na MP, anakuambia huyu MP ni one term kwa sababu atembei na si ati anasema eti atembei na Wakenya kwa sababu atembei na sisi wa Kikuyu.
Anatoka national mpaka anarudi county.
Unaona? Anasema governor fulani one term, MP fulani ni one term. Unaona? So hii lugha ya one term Wakenya wameisikia kutoka kitambo sana tangu nani Gachagua atoke kwa kiti. Na alikuja na hiyo one term na katrend nayo. But is still the term anatumia. That's why unaona Sifuna amekuja amefanya nini? Ama overtake kwa sababu wao wako tu kwa the same same thing. So kwa hii group kama kuna group yenye imeogopa Sifuna kuliko Ruto ni hii group yenye nakwambia hao watu watatu wameogopa Sifuna mbaya sana, na wasipochunga Sifuna ataenda kuwanyorosha, na hawataki. Kama kuna watu wenye hawataki kuona Sifuna ni hao watu watatu. Eri Ruto anaweza taka kuona Sifuna, but hao watu watatu hawataki kusikia jina ya Sifuna, lakini wamejificha tu ndani.
But wewe personal kama speaker, unaonaje hii movement ya Mluhya na Mkikuyu is also a majority in Kenya? Alafu wapate backup ya some small tribe kama Kamba, Kisii and the other tribes.
Unaonaje wakifanya collaboration mzuri na at least kila mtu apate kwao 80% to 90%, hawezi toboa?
Watatoboa. We have been praying for that, we as Luhya community, to be supported by the so-called Mount Kenya nini communities. But at the end of the day walikuwa wanatufukuza. Ikifika nini wanatuita Madibu, ndio wanatuita sijui eti hawa Kikuyu wanatuitanga majina zingine mbaya mbaya. At the same individual time ya nini, Martin Shikuku alikuja na tamu eti ya kwamba hawa watu wakishakula, wakishashiba, hawana shida. Unaona?